Asante Mheshimiwa Spika. Nimesimama hapa na nia ya kushika shilingi ya Mheshimiwa wa mshahara wa waziri kwa sababu ya mambo ya zebaki. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuokoa maisha ya watu wake. Hiyo ni jukumu la kikatiba. Ukitembelea hospitali ya Ocean Road hivi leo ya kansa, utakao wakuta pale wanaouguza wagonjwa wengi ni watu wa kanda ya Ziwa au mkoa wa Mbeya. Maana yake ni kwamba utasikia watu wanaongea Kinyakyusa na watu wanaongea Kisukuma. Na hii utafiti ulionyesha kwamba hii inasababishwa na shughuli za kimadini kwa kutumia zebaki katika shughuli za wachimbaji wadogo wadogo. Mwaka mmoja uliopita nilizungumza kwenye kamati, nilipokuwa kwenye kamati ya viwanda na biashara, nikazungumza juu ya jambo hili, wakasema kansa haisababishwi na zebaki isipokuwa inasababishwa na aflatoxin kwa maana ya sumu kuvu. Lakini utafiti ambao nimesoma Mheshimiwa Spika, ambao ningependa nikusomee kwa kifupi tu, nasema the US Environment Protection Agency EPA, ambayo ni NEMC ya Marekani, has determined that mercuric chloride au inaitwa inorganic mercury salt and methyl mercury organic mercury compound are possible human carcinogens. Tafsiri yake ni kwamba mercury inahusika kabisa na usababishaji wa kansa. Mheshimiwa Spika, tunapoteza akina mama wengi sana mpaka ninavyoongea, na nimesimama hapa kwa niaba ya akina mama wa Tanzania ili Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, nimesoma ripoti yake, sijaona juhudi za kimakusudi za kumlinda mwanamke wa Kitanzania dhidi ya mercury. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate ufafanuzi, kama sitapata ufafanuzi wa kutosha, namna gani mama wa Kitanzania ambaye anaugua kansa hasa ya kizazi atalindwa dhidi ya matumizi ya zebaki ambayo kwa hivi sasa tunatumia tani 13,000 kwa mwaka. Ni kiasi kikubwa sana Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapo.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimshukuru ndugu yangu Shigongo kwa hoja yake ambayo ina msingi, na nakumbuka Mheshimiwa Shigongo, hoja hii mwaka wa jana ilifanya ilibidi tuende katika mikoa ya kanda ya Ziwa kwa ajili ya kwenda kuangalia shughuli za uchimbaji wa madini wadogo wadogo, na kazi hii tulifanya pale Kahama kuangalia na hasa ile practice jinsi gani watu wanashughulika na swala zima la uchenjuaji. Lakini hapo tulikuwa na discussion kubwa sana kwa ajili jinsi gani tutafanya, kwa sababu inaonekana lazima kwa tufanye utafiti wa kina. Bahati nzuri miongoni mwa watu ambao magwiji, Gwajima ni miongoni mwa gwiji sana wa jambo hilo, kwa sababu ni mmoja ambaye alihudhuria mikutano mbalimbali ya kidunia katika swala zima la madini ya zebaki. Sasa hili jambo ni mtambuka, kwa sababu sisi ofisi ya Makamu wa Rais ndio maana tulianza tafiti kidogo. Kama unakumbuka, tuna mle mradi wa kutafiti katika upande wa zebaki, lakini maana yake tunaangalia bado hatujafika katika ile comprehensive approach jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba kwa sababu tumeanza, sio kama serikali imenyamaza tu, tayari tumeshaanza. Willing ya serikali imeanza hapo, lakini ni kwamba sasa kazi yetu kubwa ni kwamba tutatumia taasisi yetu ya NEMC iweze kupanua wigo na hasa kushirikiana na taasisi zingine hususan Wizara ya Afya, taasisi za Wizara ya Afya, sababu hayo mambo mengine, mambo ya kitiba ni mambo ya kitafiti katika upande wa afya, lakini watu wote, hata Wizara ya Kilimo katika upande mwingine, swala zima la uadilifu, nadhani utakuja na jambo kubwa la kuisaidia nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Shigongo, niseme kwamba hoja yako ni ya msingi kama serikali, lakini tumeanza na nikuhakikishie ni kwamba tutaendelea kufanya juhudi na hasa kuangalia jinsi gani tuta concentrate katika eneo la kanda la Ziwa, kuangalia kwa kina zaidi nini kifanyike na shida gani iko wapi, kuwasaidia wananchi wa Tanzania hasa katika kanda ya Ziwa na kule Mbeya.
Mheshimiwa Spika, najua kwa hatua hii natakiwa aidha nikubaliane na maelezo ya waziri au nitoe hoja.
Mheshimiwa Shigongo.
Sasa kwa maelezo yake aliyoyatoa, mimi sina mashaka sana na Mheshimiwa Jafo. Naomba kwa mara nyingine tena nimpe nafasi ya kwenda kulifanya jambo hili, maana hali bado ni mbaya Mheshimiwa Spika. Wakina mama wengi wanaugua. Mheshimiwa Spika, wewe unatoka Mbeya. Wakina mama wa Mbeya walipopimwa wakina mama 798, akina mama walio biopsy zilizochukuliwa kwa akina mama ilikuwa 1030, 798 kati ya hao Walikutwa na kansa. Hii ni hali mbaya, naomba tu Mheshimiwa Jafo nikuachie nafasi, asante sana, ukalifanyia kazi jambo hili kuokoa maisha ya kina mama wa Tanzania.
Sawa.
Asante, nashukuru.